The blessed Holy Spirit.
Kwa ajili ya kubarikiwa na Roho Mtakatifu.
Holy Spirit helps you and I
Roho Mtakatifu anakusaidia wewe na mimi
to receive what Lord Jesus has done on the cross of Calvary.
kuelewa zaidi kwa nini Yesu alikufa katika msalaba wa Kalvari.
Lord Jesus loves you and I so much.
Kwa hiyo Yesu Bwana anakupenda sana wewe na mimi.
Lord Jesus came into this world
Yesu alikuja katika dunia hii
to destroy the power of sin on the cross of Calvary.
kuharibu mamlaka na nguvu ya dhambi.
Lord Jesus came in this world
Yesu alikuja katika dunia hii
to destroy the power of Satan on this planet Earth.
kuharibu nguvu ya shetani.
Christ Jesus destroyed the power of Satan on the cross of Calvary.
Pale msalabani Yesu aliharibu nguvu ya shetani kabisa.
Christ Jesus is the Redeemer.
Kwa hiyo Yesu ni mkombozi wetu.
Jesus is the way, truth, and life.
Kwa hiyo Yesu ni kweli na uzima.
Jesus is only way to heaven.
Kwa hiyo Yesu ndiyo njia pekee kuelekea mbinguni.
There is no salvation through any other name on this planet Earth.
Hakuna ukombozi kupitia jina jingine lolote katika dunia hii.
We are saved by the grace of Lord Jesus
Kwa hiyo tunakombolewa kwa sababu ya neema ya Yesu Bwana wetu
through our faith.
kupitia kwenye imani yetu.
Lord Jesus loves you and I so much.
Kwa hiyo Yesu Kristo anakupenda sana wewe na mimi.
John 3:16.
Katika kitabu cha Yohana 3:16,
For God so loved the world, so he gave his only begotten Son.
kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee,
Whosoever believes in him shall not perish,
ili kila amwaminie asipotee, lakini awe na uzima wa milele.
but have a lasting life. He loves us so much.
Anatupenda sana.
Praise be to Jesus for his grace.
Utukufu uwe kwake Yesu kwa ajili ya jina lake.
Give a clap offering to Lord Jesus.
Unaweza ukapiga makofi
Who is Holy Spirit?
kupitia Roho wake Mtakatifu.
Holy Spirit is God.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu.
Holy Spirit is God.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
has sent by the Father
ametumwa na Baba
and Son,
na Mwana Yesu
Jesus, to indwell and guide believers.
ili akae na kuwaongoza waaminio.
Praise Jesus.
Sifa kwa Yesu.
Dear saints and servants of God, Holy Spirit is a living person,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi hai,
for he can be approached
kwa sababu unaweza ukamwendea,
or shunned or trusted or doubted,
unaweza ukamwendea.
can be loved or can be hated,
Kwa hiyo anaweza akapendwa, alafu anaweza akalaumiwa,
can be adored or can be insulted.
huenda anaweza akatukuzwa ama akadharauliwa kabisa.
The Holy Spirit is a living person.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi hai,
The Holy God,
yeye ni Mungu mtakatifu,
equal to Father Jehovah
hakuna sawa sawa na Baba Jehova
and equal to the Son Jesus Christ.
na sawa sawa na Mwana Yesu Kristo.
So he has to be worshipped as they are.
Kwa hiyo anatakiwa aabudiwe kama wanavyoabudiwa zile nafsi zingine.
We should get to know more about him.
Tunatakiwa tumjue zaidi.
We should be in the presence of Holy Spirit to know more about him.
Tunatakiwa tuwepo kwenye uwepo wake muda wote.
Holy Spirit is not an influence.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio tu hisia hisia tu.
Holy Spirit is not an object.
Roho Mtakatifu sio kitu fulani unachoweza ukakiona.
Holy Spirit is not a power.
Roho Mtakatifu sio tu nguvu fulani.
Electricity is a power.
Kwa hiyo ukiuona ule umeme ni nguvu fulani.
Fire has a power.
Kwa hiyo moto una nguvu pia,
But they don't have a life.
lakini hauna uzima pale.
Does electricity have life?
Je, umeme una uhai?
Is there life in electricity?
Je, pale kuna uzima pale kweli?
No life.
Pale hakuna uzima pale.
Can electricity talk to you?
Je, umeme unaweza ukaongea na wewe?
Can fire talk to you?
Je, moto unaweza kuongea na wewe?
No.
Hapana.
They don't have life.
Hauna uzima, uhai.
So Holy Spirit is not an object.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kitu tu fulani pale.
So don't call it that. Holy Spirit is a person.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi.
When Holy Spirit comes,
Wakati Roho akija
what all he has will come.
na chochote alicho nacho kitakuja.
Holy Spirit comes first, later power comes.
Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu akifika na nguvu zake lazima zifike, si ndio jamani?
Holy Spirit is a person,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi
is equal to Father Jehovah,
sawasawa na Baba Jehova, sawasawa na Bwana Yesu.
equal to Lord Jesus. Praise Jesus.
Tumsifu Yesu sana.
His names indicate he is a person.
Majina yake yanaonyesha yeye ni nafsi.
Holy Spirit is a person, real person.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi, hakika ni nafsi,
His attributes indicate he is a person, he is a God.
na tabia zake zote zinaonyesha yeye ni nafsi.
His work indicates that he is the God.
Hata kazi zake zote zinaonyesha yeye ni Mungu.
Holy Spirit has characteristics like person.
Na Roho Mtakatifu ana tabia kama nafsi.
Holy Spirit acts like a person.
Roho Mtakatifu anafanya mambo yake kama nafsi.
Holy Spirit can be treated as a person.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kufikiriwa kama nafsi.
There are two important statements.
Kuna lugha mbili muhimu, sentensi mbili muhimu.
Number one,
Ya kwanza,
the Holy Spirit is God.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Number two, the Holy Spirit is the third person in Trinity.
La pili, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika ule utatu mtakatifu.
Holy Spirit bears all divine names.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anabeba majina yote matakatifu.
Holy Spirit possesses attributes of God.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anamiliki zile tabia za kimungu.
Holy Spirit accomplishes God's work.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakamilisha kazi ya Mungu.
Holy Spirit is not only a person, but we believe that he is a divine person.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio tu nafsi, lakini ni nafsi takatifu.
Holy Spirit has a different names.
Roho Mtakatifu ana majina mengi.
There are many names in the Holy Bible.
Katika Biblia yetu kuna majina mengi.
Holy Spirit helps us to know about Him.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kumjua zaidi.
God knows we are weak physically
Mungu anajua sisi ni dhaifu kimwili
because we are born in sin.
kwa sababu tumezaliwa katika dhambi.
You and I are born in sin.
Mimi na wewe tumezaliwa dhambini.
Every human being on this planet Earth born with sin.
Kwa hiyo kila mwanadamu katika dunia hii amezaliwa na dhambi.
Romans chapter 3 verse 10, 11 say,
Warumi 3 mstari wa 10 unasema,
there is no righteous on this planet Earth.
hakuna mwenye haki katika dunia hii.
There is no righteous.
Hakuna mwenye haki.
But thanks be to Father Jehovah
Lakini tunamshukuru Mungu Baba yetu Jehova
for his love,
kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya mpango wake,
for his plan, for his beloved Son Jesus Christ.
kwa ajili ya mwanaye mpendwa Yesu Kristo.
First man, Adam, brought sin into this world.
Mwanadamu wa kwanza iliileta dhambi hapa duniani.
Sin brought curses into this world.
Dhambi ikaleta laana katika dunia hii.
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
But thanks be to Jesus Christ.
Utukufu na shukrani zote ziende kwa Yesu.
Lord Jesus is called last Adam.
Yesu Bwana alikuja kumrudisha Adamu aliyepotea.
Christ Jesus came from heaven.
Kwa hiyo Yesu alitoka mbinguni,
Jesus was there before the whole universe was created.
na Yesu alikuwepo kabla ya kuumbwa kwa dunia.
Christ Jesus is called Word of God.
Kwa hiyo Yesu ni neno, ni Mungu.
Christ Jesus is the Alpha and the Omega.
Kwa hiyo Yesu ni mwanzo na mwisho.
Christ Jesus is the Word of God.
Kwa hiyo Yesu ni neno la Mungu.
Christ Jesus created the creation in this universe.
Kwa hiyo Mungu Yesu aliumba vyote unavyoviona katika dunia hii.
Lord Jesus
Yesu Bwana
came into this world
alikuja duniani
to remove sin, to make man righteous
kuiondoa dhambi, kumfanya mwanadamu awe na haki
through his precious blood on the cross of Calvary.
kupitia kwenye damu yake.
We are redeemed, we are saved
Tumeokolewa
by his grace,
kupitia kwenye neema yake,
by the work of Lord Jesus Christ.
kupitia kwenye kazi za Yesu Kristo.
Praise be to Jesus.
Utukufu wote umwendee Yesu Bwana.
Salvation is free.
Kwa hiyo ukombozi ni bure, wokovu.
He loves us so much.
Anatupenda sana.
Thanks be to Jesus.
Tunamshukuru Yesu sana.
Man is born in sin.
Mwanadamu amezaliwa dhambini.
So man cannot understand things of God.
Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuelewa vitu vya kimungu.
To understand God,
Kumuelewa Mungu,
to know God,
kumjua Mungu,
to know godly things,
kujua vitu vya kimungu,
you and I need the gift of Holy Spirit.
mimi na wewe tunahitaji karama ya Roho Mtakatifu.
Holy Spirit reveals Father Jehovah to you and I.
Roho Mtakatifu anamfunua Baba Jehova kwako.
Holy Spirit leads you and I into the truth, so the truth shall set us free.
Roho Mtakatifu anatuongoza mimi na wewe kwenye kweli, ili kweli tuweke huru.
First book of Corinthians,
Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
chapter 2,
Wakorintho wa kwanza sura ya 2
verse 10 and 11. But God has,
fungu la 10 na la 11. Wakorintho wa kwanza 2 fungu la 10 na la 11. Tafadhali fungua.
First book of Corinthians, First book of Corinthians,
Kama Wakorintho wa